Naam, habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV. Basi karibu tena Kismat kwa habari za michezo, ambapo leo ningependa kuwagusia kuhusu Simba, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba taarifa za klabu hiyo kusitisha mpango wa kumsajili kiungo mshambuliaji kutoka Niger na klabu ya USGN Victorien Adebayor. Adebayor alitajwa ni kuwa kwenye mipango ya usajili wa klabu ya Simba, na hii ni kufuatiwa na kipaji chake na kuwavutia baadhi ya viongozi, mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo wakati wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2021 2022. Sasa Ahmed Ally amesema kwamba Simba imesitisha mpango wa kumsajili kiungo huyo, na hii ni kufuatiwa kwa mahitaji yake ya usajili kuwa makubwa na tofauti na matarajio ya klabu hiyo ambayo msimu huu imeutema ubingwa wa Tanzania bara na kombe la shirikisho. Sasa nimeweza kumnukuu Ahmed Ally amezungumza na kusema kwamba klabu yetu ya Simba imeachana rasmi na dili la kumpata mshambuliaji wa kimataifa wa Niger Victorien Adebayor, na hii ni baada ya kushindwana kwenye upande wa dau analotaka yeye, aliweza kusema Ahmed Ally. Hata hivyo, Adebayor ameweza kutajwa kukamilisha dili la kujiunga na mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika RS Berkane, na wakati wowote mwezi ujao hata basi atatambulishwa rasmi katika klabu hiyo. Simba FC kwa sasa ipo kwenye mpango wa kusajili wa kuelekea msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na pia michuano ya kimataifa, huku ikihusishwa na wachezaji kadhaa wa kimataifa. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila wakati. Tutawaletea pia wachezaji ambao Simba wataweza kuwasajili na pia tutawaletea mikakati mbalimbali ya timu hii. Mimi ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.